Habari za wakati huu mwana SnS popote pale ulipo, karibu tena katika makala 360. Jina langu ni Frederick Bundala, mwandishi wa makala hii ni Frank Lachman. Kwa muda mrefu nchi ya Gabon imetawaliwa na familia moja kwa zaidi ya miaka 55 kati ya miaka 63 tangu ilipopata uhuru kutoka kwa Ufaransa mwaka 1960. Wananchi wa taifa la Gabon wameongozwa na kupitishwa katika maisha ya uongozi chini ya familia ya Bongo kwa muda mrefu sana. Ni familia inayojua jinsi ya kung'ang'ania mamlaka na madaraka, na ni familia inayojua kuchuna mpaka mfupa. Mapinduzi ya Jumatano ya tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka 2023 ni ya pili ambayo Ali Bongo amekumbana nayo wakati wa urais wake. Kwa kifupi, uongozi na itikadi za Rais Ali Bongo Ondimba kwa njia nyingi umefuata mapito yale yale kama marehemu babake ambaye aling'ang'ania kwenye kiti cha uraisi kwa miaka 42 mfululizo. Hapo nyuma Omari Bongo ambaye ni babake Rais Ali Bongo alichukua madaraka mwaka 1967, miaka 7 baada ya Gabon kudai uhuru kutoka kwa Ufaransa. Wakati wa utawala wake, Omari Bongo alikuwa bingwa wa Francafrique, mfumo ambao Ufaransa ilitumia ili kudumisha nyanja ya ushawishi katika nchi ambazo nyingi zilikuwa koloni lake. Mfumo uliowapa viongozi wa Kongo wa Afrika dhamana ya usalama kwa matakwa na masharti fulani ambayo ilionekana kuifaidisha Ufaransa kwa kiasi kikubwa. Mfumo uliotengeneza viongozi vibaraka waliojali matumbo yao na matakwa ya mabepari na kuwaacha wananchi wakiteseka kwa umaskini. Omari Bongo akaishia kuwa rais aliyeng'ang'ania madaraka na kutawala Gabon kwa muda wa miaka 42 kabla ya kifo chake mwaka 2009. Utawala wake uliandamwa na shinikizo la umma, machafuko ya kijamii na ghasia. Mkuu huyu wa nchi alikuwa na sifa ya kleptocrat, yaani mtawala anayetumia mamlaka yake kuiba rasilimali za nchi na kujifaidisha yeye pamoja na wanaye. Omari Bongo akawa mmoja wa marais matajiri zaidi duniani, huku mali zake zikitokana na ubadhilifu wa fedha na wizi wa rasilimali za nchi, hasa mafuta. Kwa upande wa pato la taifa, yani GDP, Gabon ni mojawapo ya nchi tajiri zaidi barani Afrika, na rasilimali yake ya mafuta huchangia 60% ya mapato ya nchi, lakini theluthi moja ya watu wake bado wanaishi kwa umaskini kwa kipato cha chini ya $5 kwa siku. Hii ni kulingana na takwimu za World Bank. Omari Bongo ambaye katika utawala wake anadaiwa kuiba na kujilimbikizia mamilioni ya pesa, tabia yake ya ubinafsi na utawala mbovu haikumwacha bure mwanaye ambaye alirithi kiti cha baba yake punde alipofariki mwaka 2009. Shutuma za ufisadi zikatoka kwa baba kwenda kwa mwana. Uchunguzi wa Pandora Papers au nyaraka za Pandora. Tulishawahi kuandaa makala inayohusu nyaraka za Pandora, unaweza kuisikiliza kupata mwanga zaidi. Uchunguzi huu wa nyaraka za Pandora uliofanywa mwaka 2021 uligundua kuwa Ali Bongo ambaye ni mwana wa marehemu Omari Bongo kuwa na uhusiano na mashirika ya siri ya nje na alihusika kugushi fedha na kujilimbikizia mali kupitia offshore accounts. Wachunguzi wa nchini Ufaransa mwaka jana waliwashtaki ndugu wanne wa Ali Bongo kwa ubadhilifu na ufisadi, na wanaamini kuwa Omari Bongo na mwanaye Ali Bongo walinufaika kwa njia za udanganyifu kutokana na milki ya mali isiyohamishika iliyopatikana ikiwa na thamani ya zaidi ya euro milioni 85 ambazo ni takriban shilingi bilioni 231. Ali Bongo Ondimba alirithi wadhifa wa kisiasa wa babake na maslahi ya kibiashara ambayo yalitumika kukusanya na kujilimbikizia fedha takriban dola bilioni 1. Utajiri wa Ali Bongo Ondimba unamfanya kuwa mmoja wa watu tajiri zaidi barani Afrika. Rais huyu ambaye Jumatano ya tarehe 30 alipinduliwa na jeshi, amekuwa akilaumiwa kwa kusimamia vibaya uchumi wa taifa na kutumia nafasi yake kujiinua yeye na familia yake. Mtoto wa nyoka ni nyoka tu. Usemi huu unamwangukia vibaya Ali Bongo Ondimba. Viongozi wakuu wa kijeshi wa nchini Gabon walitangaza Jumatano tarehe 30 Agosti kwamba wamemweka Rais Ali Bongo Ondimba katika kizuizi cha nyumbani kwa nia ya kumwondoa madarakani baada ya miaka 14 ya uongozi wake mbovu. Mapinduzi hayo yamekuja ikiwa ni siku chache tu baada ya Bongo kuchaguliwa tena kuwa rais kwa mara ya tatu mfululizo, jukumu alilorithi kutoka kwa babake, rais wa zamani Omari Bongo. Je, wasifu wa rais huyu upoje? Historia yake ipo vipi? Na ameacha urithi gani ama legacy gani kwa taifa la Gabon? Kaa nasi katika makala hii maalum kabisa kujua mambo mengi yamhusuyo kiongozi huyu ambaye amepinduliwa. Ali Bongo Ondimba ni mwanasiasa wa Gabon ambaye amekuwa rais wa Gabon kuanzia mwaka 2009 hadi 2023. Alizaliwa Februari 9 mwaka 1959 huko Brazzaville, mji mkuu wa Jamhuri ya Kongo. Jina la baba yake lilikuwa ni Albert Bernard Bongo. Baadaye akabadilisha na kuitwa Omari Bongo Ondimba na akawa rais wa Gabon aliyetawala kwa miaka 42 kuanzia mwaka 1967 hadi alipofariki mwaka 2009. Mama yake alikuwa ni Josephine Kama ambaye alibadilisha jina pia na kuitwa Patience Dabani. Kubadili dini kwa familia ya Bongo mwaka 1973 na kufuata dini ya Uislamu ulisababisha mabadiliko ya majina ya familia. Ondimba alipokuwa na umri wa miaka 9 alipelekwa katika shule ya kibinafsi huko Neuilly, Ufaransa, ambako alimaliza elimu ya msingi. Ali Bongo Ondimba aliendelea na alisomea sheria, akahitimu chuo cha umma cha Pantheon Sorbonne huko Paris mwaka 1978 na alipokea udaktari wake kutoka chuo kikuu cha Wuhan nchini China mwaka 1980. Mama wa Ali Bongo, Patience Dabani, alikuwa mwimbaji maarufu wa nchini Gabon. Jambo hili lilimshawishi mwanaye na hatimaye aliamua kufuata nyao za muziki za mamake na akatoa albamu ya funk ya mwaka 1978 punde alipohitimu chuo, akaipa jina la A Brand New Man. Lakini kwa kutiwa moyo na babake, Ali Bongo aliachana haraka na kazi yake ya muziki ili kufuata matamanio yake ya kisiasa. Ondimba alijihusisha rasmi na siasa mwaka 1981 alipojiunga na chama cha Gabon Democratic Party PDG, na mapema mwaka 1983 alichaguliwa na kamati kuu ya PDG, kamati iliyomfanya kuwa mjumbe wa baraza la mawaziri la babake, na akapanda nyadhifa hadi akawa mwakilishi binafsi babake katika shughuli za kiserikali. Alitumikia nyadhifa mbalimbali, hatimaye hapo baadaye akateuliwa kuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano, nafasi aliyokuwa nayo kuanzia mwaka 1989 hadi mwaka 1991. Marekebisho ya katiba yaliyoweka sharti la umri wa miaka 35 kwa mawaziri yalisababisha kuondoka kwake katika nyadhifa hiyo. Licha ya hili, babake mzazi aliendelea kumshikisha nyadhifa mbalimbali kati ya mwaka 1991 hadi mwaka 1998. Ilipofika mwaka 1999, Ali Bongo aliteuliwa kuongoza Wizara ya Ulinzi, nafasi ambayo alishikilia hadi kifo cha babake kilichotokea mwaka 2009. Licha ya kupewa jukumu la kuiongoza Wizara ya Ulinzi katika maisha yake ya kisiasa wakati wa uhai wa babake, Ali Bongo alizidi kufurahia nafasi za upendeleo alizopewa na babake, kitu kilichomfanya kula mshahara na marupurupu mengi ya bure tu. Alikuwa makamu wa rais wa PDG mwaka 2003 na ilipofika mwaka 2006 alipandishwa cheo na kuwa waziri wa nchi, huku akibaki na nafasi ya waziri wa ulinzi. Alichaguliwa tena kuwa makamu wa rais wa bunge mwaka 2006 na 2008. Swala hili likawafanya wananchi wa Gabon kupitishwa katika maisha ya uongozi iliyo chini ya familia ya Bongo kwa muda mrefu sana. Kama ilivyoonekana, ni familia inayojua jinsi ya kung'ang'ania mamlaka na madaraka, na ni familia inayojua kuchuna mpaka mfupa. Punde baada ya kifo cha baba yake mwaka 2009, urithi wa Ali Bongo katika kiti cha uraisi haukushangaza. Hii ni kutokana na miaka iliyotumika ndani ya duru ya kisiasa ya babake. Baada ya kifo cha Omari Bongo, Gabon ilifanya uchaguzi mwishoni mwa mwaka 2009 ambao ulithibitisha tena jukumu la familia ya Bongo kutawala wananchi wa Gabon. Hata hivyo, tangazo la ushindi wake ulifuatiwa na maandamano makubwa na vurugu na kusababisha vifo vya watu kadhaa. Jaribio la upinzani kupinga matokeo ya uchaguzi hatimaye lilishindikana na kutengeneza njia kwa Ali Bongo kuongoza nchi kama alivyofanya baba yake, naye alikuwa na malengo ya kuitafuna Gabon na kung'ang'ania madaraka mpaka mwisho wa maisha yake. Katika uchaguzi wa pili wa kiti cha uraisi, Ali Bongo alishinda kwa kura chache katika uchaguzi uliofanyika mwaka 2016. Uchaguzi ambao ulizua tena wimbi la machafuko kote nchini baada ya upinzani kupinga matokeo. Mpinzani mkubwa wa kisiasa wa Ali Bongo, Jean Ping, alifikia hatua ya kujitangaza mshindi hata baada ya ushindi wa Ali Bongo Ondimba kuthibitishwa. Lakini hakuweza kufanya lolote kwa mara nyingine tena, familia ya Bongo ikashika nchi. Kivumbi kilipotulia, Bongo alijaribu kujichora kama wakala wa mabadiliko, upya na ubunifu, yani renewal and innovation, ikawa kauli mbiu yake. Akabadilisha maofisa wa serikali kutoka enzi za babake na kuchukua kizazi kipya. Lakini mpango wake ulishindwa kuwashawishi wapinzani wake ambao bado walimuona kuwa mjuzi mdogo kuliko babake na ni rais ambaye hajui mahitaji ya wananchi wa Gabon kutokana na malezi yake ya upendeleo aliyokuwa nayo toka utotoni. Alikuwa ni rais mwenye matumizi ya kupita kiasi, hasa kwenye magari ya kifahari. Sehemu kubwa ya utawala wake pia imechafuliwa na uchunguzi wa kina na taasisi za Ufaransa kuhusu tuhuma za ubadhilifu unaohusisha mali ya familia ya Bongo. Hata hivyo, Ali Bongo ametambuliwa na baadhi ya wachambuzi wa kisiasa kwa kutekeleza mageuzi kadhaa muhimu ya kisiasa nchini humo, hasa katika sekta ya maliasili na misitu, mazingira na mbao. Alipitisha sheria ya kupiga marufuku usafirishaji wa mbao nje ya nchi. Pengine hiyo ilikuwa mojawapo ya hatua zake muhimu ambazo zilikuwa na athari katika maendeleo endelevu ya sekta ya mbao nchini Gabon. Kwa sera zake, Ali Bongo amesaidia uchumi wa Gabon. Kwa miaka miwili toka uchaguzi wa mwaka 2016, mambo yalikuwa ni yale yale na wananchi walizidi kupitia mifumo mibovu ya kisera. Koloni hilo la zamani la Ufaransa ni mwanachama wa OPEC, lakini utajiri wake wa mafuta umejilimbikizia mikononi mwa wachache, na karibu asilimia 40 ya Wagabon wenye umri wa miaka 15 hadi 24 hawakuwa na kazi mwaka 2020 kulingana na Benki ya Dunia. Mapato yake ya mauzo ya nje ya mafuta yalikuwa ni dola bilioni 6 kwa mwaka 2022 kulingana na US Information Administration. Unaweza ukajiuliza rais huyu alikuwa anafanya nini katika kipindi cha miaka 14 ya uongozi wake. Hali ya Bongo ilibadilika ghafla Oktoba 2018. Alisafiri hadi Riyadh nchini Saudi Arabia kwa matibabu baada ya kupata kiharusi, ingawa washauri wake na watu wengine wa karibu walikataa kufichua zaidi kuhusu hali yake ya afya. Kukosekana kwa Bongo kwa muda mrefu, takriban miezi 4, kulisababisha uvumi mwingi kuhusu afya yake kudhoofika, lakini ilipita wiki kadhaa kabla ya serikali kumteua makamu wa rais Pierre Claver Maganga Moussavou kama rais wa muda ili kuhakikisha uendelevu wa masuala ya kiserikali nchini Gabon. Ali Bongo alijaribu kuzima uvumi wa hali mbaya ya afya yake kwa kuonekana katika televisheni tarehe 1 Januari mwaka 2019, ambapo alisisitiza kuwa anajisikia vizuri na anaendelea kupata nafuu nchini Morocco. Hata hivyo, wanajeshi wa Gabon waliitaja hotuba hiyo ya kusikitisha na kuielezea kama ni nia yake ya kudumu na kung'ang'ania madaraka. Pamoja na hayo, wanaharakati wengi wanaompinga Bongo wanaoishi ndani na nje ya nchi walihoji uhalali wa video hiyo aliyoituma kudhihirisha kwamba yupo salama kiafya na anaendelea vizuri, huku baadhi wakidai kuwa hakuwa yeye bali ni body double. Akiwa nje ya nchi kwenye matibabu, vikosi vya usalama vya Gabon vilizuia jaribio la mapinduzi ya Januari 7 mwaka 2019, ambapo kikundi kidogo cha wanajeshi kilitangaza katika redio ya serikali na kuwataka watu wa Gabon kuinuka dhidi ya utawala wa miaka nusu karne wa familia ya Bongo. Wanamapinduzi hao hawakuweza kufika mbali. Walitekwa na kukamatwa na vikosi vya usalama masaa machache baadaye na viongozi wawili wa kikundi cha waliotaka kumpindua Rais Ali Bongo ambao walikuwa na usaidizi mdogo wa kijeshi waliuawa.
Pamoja na ukosefu wa mbinu nzuri za kufanya mapinduzi. Kifupi, watu hawa walikurupuka bila kujitayarisha. Ila kwa kiasi kikubwa, jaribio la kuchukua madaraka lilibeba ujumbe wa kisiasa ambao unaangazia mabadiliko na dhiki kubwa ya watu wa Gabon. Kutokana na mapinduzi kutokea Agosti 2019, karibia miezi 10 hivi, ndipo Bongo alipojitokeza hadharani kwa mara ya kwanza tangu alipougua kiharusi. Alijitokeza hadharani akitumia kiti cha magurudumu katika ziara yake. Jaribio la mapinduzi lililoshindikana la Januari 2019 likamfanya Ondimba kwa mara nyingine tena kutoa taarifa iliyotata kwamba atagombea tena uchaguzi wa mwaka 2023 kwa mara ya tatu mfululizo. Pamoja na afya yake kuonekana ni ya mgogoro iliyodhoofika, Bongo alionyesha nia kukitaka tena kiti cha urais kivyovyote vile. Kama itikadi za marehemu baba yake, mwana pia hakuridhika kwamba ameiongoza Gabon kwa miaka 14 mfululizo. Pamoja na kuwa na miaka 64 kwa sasa, Ondimba alionekana hayuko tayari kuachia madaraka. Kilichotokea Jumatano ya tarehe 30 mwezi Agosti nchini Gabon kinahusiana na mchakato mzima wa tume ya uchaguzi na sheria zilizowekwa kwa wagombea ambazo zote zilionekana kumbeba Ali Bongo Ondimba na kuwanyima wapinzani. Itakumbukwa kuwa Januari mwaka 2018 mabunge yote mawili ya bunge la Gabon yalipiga kura kuunga mkono kuundwa kwa mfumo wa kura za raundi mbili ambao utachukua nafasi ya mfumo wa duru moja uliotumika kwa chaguzi zilizopita za rais na wabunge nchini humo. Hili baadaye lilibadilishwa mwezi Aprili mwaka 2023, karibu miezi mitano kabla ya uchaguzi mkuu wa Gabon, kufuatia mashauriano ya kisiasa yaliyofanywa mwezi Februari mwaka 2023. Mabadiliko mengine yaliyokubaliwa na serikali ya Gabon ni pamoja na kuruhusu muhula wa miaka 5 kwa viongozi wote waliochaguliwa nchini humo. Jambo lingine la kimarekebisho ni pamoja na kufuta ukomo wa marudio ya uchaguzi. Sasa ikawa hivi. Takriban mwezi mmoja kabla ya uchaguzi mkuu kufanyika, uchaguzi ambao ulipangwa kufanyika tarehe 26 Agosti ya mwaka huu, kituo cha tume ya uchaguzi nchini Gabon kilitangaza mabadiliko dakika za mwisho kwenye mfumo wa kupiga kura ambao uliwataka wapiga kura wote kumuunga mkono mgombea ubunge anayetoka chama sawa na mgombea uraisi ambaye ni Ali Bongo. Inamaanisha kuwa tume ilitaka wapiga kura kumuunga mkono kwa ulazima Ali Bongo. Mgombea mkuu kutoka upinzani Albert Ondo Ossa ni mtu huru na hivyo kufanya kuwa vigumu kwa wapiga kura wa Gabon kumpigia kura kwa wakati mmoja. Muungano wa vyama vingi vya upinzani ulimchagua Albert Ondo Ossa kama mgombea wao wa pamoja. Vyombo vya habari vya kigeni na waangalizi huru wa kimataifa waliripotiwa kuzuiliwa kuingia Gabon siku ya uchaguzi. Ucheleweshaji wa kupiga kura uliripotiwa katika vituo kadhaa vya kupigia kura, huku wananchi wakisubiri kwenye foleni kwa saa kadhaa kabla ya kupata fursa ya kupiga kura. Jioni baada ya upigaji kura kufanyika, serikali ya Gabon ilifunga mawasiliano ya mtandao wa internet na ikazuia matangazo ya vyombo vya habari kutoka kwa vyombo vya habari vya Ufaransa, na amri ya kutotoka nje iliwekwa kwa wananchi. Saa 2 tu kabla ya uchaguzi kufungwa, Ondo Ossa alishutumu udanganyifu ulioratibiwa na kambi ya Ali Bongo. Tayari alikuwa amedai ushindi na akamtaka Bongo kuwezesha uhamisho wa amani bila umwagaji damu wa mamlaka na madaraka kulingana na hesabu yake ya kura, akiamini kwamba yeye ndiye mshindi halali wa uchaguzi huo. Matokeo rasmi ya uchaguzi huo yalitangazwa katikati ya usiku kwenye runinga ya taifa bila taarifa yoyote ya mapema kutolewa kwa umma. Nchi iliwekwa chini ya amri ya kutotoka nje na ufikiaji wa mtandao ulikatwa kote nchini. Hatua zilitekelezwa na serikali kuzuia kuenea kwa habari za uongo na vurugu zinazoweza kutokea. Mapema asubuhi ya tarehe 30 Agosti, tume ya uchaguzi ilimtangaza rasmi kwamba Ali Bongo Ondimba kapata asilimia 64.27 ya kura. Dakika chache baadaye, wanajeshi waliteka ikulu ya rais huko Libreville. Karibu wanajeshi 12 wa ngazi za juu walitangaza kumalizika kwa utawala wa Bongo, huku msemaji wa kijeshi akidai kuwa anazungumza kwa niaba ya kamati ya mpito, Committee for the Transition and Restoration of Institution, akitoa mfano wa utawala wa Ali Bongo kuwa ni utawala ambao usiowajibika, usiotabirika, ambao ulikuwa umesababisha kuharibika kwa mshikamano wa kijamii, utawala ambao umetayarisha kuisukuma nchi katika machafuko. Pia wanajeshi hawa walitangaza kubatilishwa kwa uchaguzi uliofanyika Jumamosi ya tarehe 26, kuvunjwa kwa taasisi za serikali na kufungwa kwa mipaka ya nchi. Miongoni mwa maafisa walioonekana wakati wa tangazo hilo ni jenerali wa jeshi na mwanachama wa Republican Guard. Baadaye Jenerali Brice Oligui Nguema, ambaye ndiye kinara wa mapinduzi ya kijeshi ya nchini Gabon, aliendelea na kutangaza kukamatwa na kuwekwa kizuizini Rais Ali Bongo na mwanawe mkubwa, ambaye alimfanya pia mshauri wake wa karibu, akimwandaa kuja kurithi mikoba kama yeye alivyoirithi kwa baba yake. Nurudini Bongo Valentin, ambaye ni mtoto mkubwa wa Ali Bongo, naye alitiwa kizuizini. Wasaidizi kadhaa wa Rais Bongo walikamatwa na jeshi. Wanajeshi hao walisema washukiwa wote ikiwemo rais aliyepinduliwa walikuwa wakikabiliwa na mashtaka ambayo ni pamoja na uhaini, ubadhilifu, ufisadi, kugushi sahihi ya rais na ulanguzi wa dawa za kulevya. Licha ya kuzuiliwa nyumbani kwake, Bongo alitoa video kwenye mtandao wa kijamii ambao alionekana kufadhaika wakati akiomba msaada, akitoa wito kwa marafiki na wafuasi wake nchini Gabon na duniani kote kupaza sauti na kupiga kelele kujibu mapinduzi yaliyofanyika nchini Gabon.
I'm Ali Bongo Ondimba, President of Gabon, and I'm to send a message to all the friends that we have all over the world to tell them to make noise, to make noise. For the people here have arrested me and my family. My son is somewhere, my wife is in another place, and I'm at the residence. Right now, I'm at the residence and nothing happening. Nothing is happening. I don't know what's going on. So I'm calling you to make noise, to make noise, to make noise, really. I'm thanking you. Thank you.
Brice Oligui, kamanda wa walinzi wa Republican, baadaye alitangazwa kama rais wa muda wa kijeshi nchini Gabon. Kulingana na taarifa iliyosomwa kwenye kituo cha runinga cha serikali, ilitoa maelezo ya kufikisha ujumbe wa jeshi kwa umma, ikisema leo nchi inapitia mzozo mkubwa wa kitaasisi, kisiasa, kiuchumi na kijamii. Afisa mmoja akiwa na kundi la makanali kadhaa wa jeshi, wanachama wa walinzi wa Republican na askari wa kawaida na wengine wengi, aliongea kwa niaba yao kufikisha ujumbe kwa wananchi wa Gabon. Uchaguzi huu haukukidhi masharti ya uwazi na kuaminika na ya kujumuisha watu wengi wa Gabon, ilisema taarifa hiyo. Kilichoongezwa kwa hili ni utawala usio na uwajibikaji na usiotabirika unaosababisha kuendelea kuzorota kwa uwiano wa kijamii na athari ya kuongoza nchi katika machafuko. Sisi kamati ya mpito, Committee for Transition and Restoration of Institution CTRI, kwa niaba ya watu wa Gabon na bado wadhamini wa ulinzi na ustawi wa taasisi za umma, tumeamua kulinda amani kwa kukomesha utawala uliopo, ilisema taarifa hiyo. Picha za televisheni baadaye zilionyesha mkuu wa walinzi wa Republican Jenerali Brice Oligui Nguema akiwa amebebwa juu juu kwa ushindi na mamia ya wanajeshi wakifurahi kwa ushindi wa kung'oa madaraka ya familia ya Bongo ambayo imeitesa na kuitafuna Gabon kwa zaidi ya miaka 55. Hapo nyuma, rais wa zamani wa Gabon Omari Bongo alikuwa mmoja wa washirika wa karibu wa Ufaransa katika enzi za uongozi wake, na mtoto wake Ali Bongo amekuwa mhudumu mzuri huko Paris, ambapo familia yake inamiliki hazina kubwa ya mali isiyohamishika, mali ambayo bado inachunguzwa na taasisi za nchini Gabon na zile za kimataifa za kupinga ufisadi. Katika kile kinachoonekana kuwa ni athari katika bara zima la Afrika, nchi zimekuwa zikikumbwa na machafuko kutokana na mapinduzi ya kijeshi tangia mwaka 2020. Hii ni ishara kubwa ya kutuma ujumbe kwa makoloni yao ya zamani, hasa Ufaransa, ikiwemo washirika wa nchi za Magharibi, na mapinduzi hayo yameonekana kupinga serikali zisizokubalika na ambazo viongozi wake wamekuwa wakitumikia na kuendeshwa na mifumo ya siasa za Magharibi ambayo imekuwa ikinyonya rasilimali za watu. Na hii inaonekana kuwa sababu kuu inayosababisha mapinduzi. Pengine kwa asilimia chache inaweza ikahusiana na uchu wa madaraka. Kufikia Agosti 30 mwaka 2023, jumla ya nchi 7 katika nchi nyingi zikitokea ukanda wa Afrika Magharibi zimekumbwa na mapinduzi ya kijeshi, ikiwemo mapinduzi ya hivi karibuni yaliyotokea kwenye mipaka ya Gabon.
Mataifa hayo saba ni pamoja na Mali, Guinea, Burkina Faso, Chad, Sudan, Niger na sasa Gabon. Mapinduzi hayo yamejiri ndani ya mazingira ya mapambano makubwa kati ya nchi za Magharibi na Urusi kwa ajili ya kuwa na ushawishi barani Afrika, ambapo wataalamu wanasema kuongezeka kwa hasira katika makoloni ya zamani ya Ufaransa kumeacha milango wazi kwa Kremlin, ambayo ni serikali ya Urusi, kutumia fursa hiyo. Je, mapinduzi haya yataleta faida kwa wananchi na kurudisha tabasamu ambalo wengi walikuwa wakilisubiri? Kwa miaka mingi watu wengi wa Afrika wameteseka kwa uongozi wa vibaraka ambao wameonekana kuzidi kuyatafuna mataifa yao wenyewe na kuwaacha wananchi katika dimbwi la umaskini na uchumi mbovu, ingali kuwa kuna utajiri mkubwa wa rasilimali adimu ambazo zinapatikana Afrika zinazoweza kufaidisha nchi husika na wananchi wake. Kama baba kama mtoto, usemi huu unathibitisha katika legacy ambayo kwa kipindi kirefu imeachwa na familia ya Bongo. Kwa marefu yake umepata kuijua kiundani historia ya Rais Ali Bongo Ondimba, kiongozi ambaye bila huruma ameonekana kwa kiasi kikubwa kujaza tumbo lake na matumbo ya familia yake, huku akifurahia ubadhilifu wa rasilimali za taifa lake kwa manufaa yake binafsi na kusahau matumbo ya wananchi wake ambao wengi wao wanaishi kwa umaskini. Jambo hili limemfanya kupinduliwa. Je, atarudi madarakani? Kama alivyosema, anawaalika marafiki zake wote duniani wamsaidie katika hili lililomkumba. Kuna mengi ambayo yanakuja ambayo yanakwenda kubadilisha siasa ya Afrika, ambayo yatatustaajabisha kama si kutupa ahueni. Una mtazamo gani na hili? Tupia comment yako na subscribe na endelea kufuatilia makala 360. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.